Mastaa Simba watengewa bilioni 1.4 kuelekea katika mchezo wa leo kati ya Simba dhidi ya ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast, ikiwa mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Unaambiwa mastaa wa Simba wamewekewa bilioni 1.4 ili waweze kuiua ASEC Mimosas. Simba imepania kweli kufikia mbali kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika, ambapo mabosi wa klabu hiyo wametenga dola 100,000 zaidi ya shilingi milioni 230 za Kitanzania kwa kila timu, kwa timu yao ikiibuka na ushindi kuanzia sasa. Timu hiyo ambayo leo Jumapili itaanza mechi za hatua ya makundi kwa kucheza dhidi ya ASEC Mimosas kwenye uwanja wa Mkapa Dar, itakuwa na mechi sita za hatua hiyo kabla ya kwenda robo fainali. Katika mechi hizo sita za hatua ya makundi zikiwa tatu nyumbani na nyingine ugenini, mabosi hao wa Simba wamesema kila mechi ushindi ukipatikana, wachezaji watapewa kiasi hicho cha fedha, ambapo wakishinda dola 6 jumla zinakuwa dola 600,000 zaidi ya shilingi bilioni 1.4 za Kitanzania. Sikia hapa vizuri, wakishinda michezo yote sita, ambapo katika kila mchezo ni dola 100,000, jumla yake inakuwa dola 600,000, ambapo ukizikonveti kuja katika fedha za Kitanzania unapata shilingi bilioni 1 na milioni 400 za Kitanzania. Patamu hapo, fedha nyingi sana. Ambapo chanzo chetu cha kutoka katika Simba kimeliambia gazeti la Sports Extra kwamba, ambapo na nukuu, usituone sisi kuwa tunanenepa sana tunapoanza kwenye michuano ya kimataifa. Hii yote ni kwa sababu bonus nzuri ambazo viongozi wetu huwa wanatuwekea mezani. Kwa mfano, hivi sasa tunapokwenda kucheza mechi za hatua ya makundi tumewekewa dola 100,000 kila tukishinda mechi, jambo ambalo tuna uhakika nalo tutazipata kutokana na malengo yaliyopo. Cha kufurahisha zaidi, hadi sasa viongozi wameshatenga pembeni pesa hizo na tunachotakiwa ni sisi kupata ushindi mara moja, tunapewa fedha zetu, hakuna kusubiri, yaani baada ya mechi mzigo unatoka. Sports Extra lilimtafuta mratibu wa Simba Abbas Ali ili afafanue juu ya hilo, ambapo alisema ni kweli sisi kila mwaka tunapoingia katika michuano ya kimataifa huwa tunapata bonus ya dola 100,000. Safari hii tumehakikishiwa kuzipata mapema iwezekanavyo, na ndiyo maana mimi huwa najisikia vibaya sana tunapoona watu wakimdharau bosi wetu Mohamed Dewji, kwani anasaidia sana timu yetu. Ikumbukwe Simba kuwa malengo ya Simba msimu huu katika michuano hiyo ni kufika hatua ya nusu finali, huku wakipanga kuhakikisha wanashinda mechi zote tatu, ambapo katika mechi tatu za nyumbani katika hatua ya makundi, ambapo wakifanikiwa katika hilo watakuwa na uhakika wa kupata bonus ya dola 300,000 zaidi ya shilingi milioni 691 ya Kitanzania kuelekea katika mechi hiyo mitatu ya kundi D. Simba katika michuano hiyo ipo kundi D pamoja na klabu ya Union Sportive Gendarmerie, ASEC Mimosas ya nchini ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast, lakini pia wakiwa na klabu ya RS Berkane ya nchini Morocco.